Ndũgĩcumairu biũ. Ruta ngũbia ĩyo.
Ndigĩkũnengere ĩno wĩkĩre ĩyo.
Eh, ruta ngũbia ĩyo yaku.
Ĩndaruta.
Yes, hallelujah.
Ndĩrarigwo nĩ.
Si usmile, wacha kukaa kama maumau. Kaa kama jenerali. Eh.
Kimenyerere gũtũ.
Kama umemaliza kukula, lakini kama hujamaliza kukula, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Hauoni haja ya
Bethel Clouds TV, empowering lives.
Therefore, kuna watu kadhaa nataka wazungumze, wasalimiane. Unatuambia mwaka ni gani, uko na miaka ngapi, alafu unatusalimia na unatuachia kibaraka ya kusema mubarikiwe, si ndio? Alafu tutakuwa na wachungaji wawili ambao watanena baadaye. Kisha niko na zawadi pale, mumeona nimewawekea vizuri, kila mtu aende na kifurushi chake cha Christmas nyumbani. Sema kifurushi cha kwenda nini? Christmas. Na tutaimba ile kwa Christmas, Christmas. Unajua hiyo wimbo? Najua ya Kikamba na Kikuyu. Hiyo ya Kizungu hiyo hamjui. Christmas, Christmas. Sasa nataka kuwaalika, kuna mtu hapa nataka tutaanza na yeye, Beatrice Nyariara. Sa mama anaitwa Beatrice Nyariara, simama kama uko hapa. Beatrice Nyariara. Uka Diboy, I need. Uko tengenete. Kimbia. Geithia andũ aya ũmere geithia andũ aya kama niyo imeangalia wapi? Unaitwa nani?
Habari yenyu. Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Tarekei tũtũrĩre Ngai ũcio. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Beatrice Nyariara Mũngai. Na ndimesaliwa
Timbo concentrate na huyu.
na 1943 na ile iko kwa kitambulisho ni 1945. Nilikata miaka miwili lakini sikujua.
Nilikata miaka ngapi?
Mbili.
Nilikata miaka mbili.
Nilizaliwa 1943 na ile iko kwa kitambulisho yangu ni 1945, nkakata miaka Na kama sijakata ingekuwa na 79.
mbili. Haleluya, mpigieni makofi. Yake ya kitambulisho ni 77, lakini yake ya kuzaliwa, lakini nikichunguza mzuri huyu mama ako na 83 years, hajielewi vizuri.
Kwa hivyo ninamwambia hivi, watu wa Mungu, mimi ninaokoka.
Mimi ninaokoka.
Ninaokoka. Na mimi ni mama wa Girodi.
Mimi ni mama ya nani? Ya Girodi. Wewe ni mama ya nani? Na wewe?
Na mimi ni mtoto wa Yesu. Na tena mimi niliona siku ya Kenyatta, siku ile alishikwa na tulikuwa tunakuja hii kiwanja.
Kiwanja gani?
Hii.
Hapa tuko.
Stadium.
Hapa ndio tulikuja wakati wa Kenyatta.
Kenyatta alikuwa anasimama hapa.
Wapi?
Hapa.
Hapana. Sema tu.
Alikuwa hapa. Kaloleni ni wapi?
Ni hapa.
Karoreni ni wapi?
Ni hapa.
No Gĩkũyũ gĩkiuga ĩĩ, na noguo anyitirwo na agĩtwarwo thĩinĩ, na ithuĩ tũgĩkĩũmĩrĩria kĩ mateke. Nĩ wanyita nĩguo manjeni c yehire, no rĩrĩa okire akĩambĩrĩria mĩcemanio, niĩ ndarĩ ũmwe wa yuthi ya Kenyatta kũmũinĩra. Niĩ ũrona haha.
Warĩ mũyuthi wa Kenyatta.
Ĩĩ, ndarĩ mũyuthi wa kũinĩra ũ?
Kenyatta.
Kenyatta.
Wĩ kairĩtu?
Ĩĩ.
Warĩ na mĩaka igana hingo ĩyo?
Ndarĩ mwana na mĩaka 12. Ndarĩ mwana mũnene na ndarĩ mũirĩtu mũnene. Nĩ mũranyita?
Ĩ mwĩ gũtũ? Muko na masikio?
Atĩ rĩrĩa okaga Kenyatta akĩgera bara ta ĩno ĩ harĩa twakoragwo tũkĩhũra thuruti ũguo, wasichana pande yao, kijana pande yao, na nĩguo twathiaga mĩcemanio ya Kenyatta. Nĩ mũiguaga rwĩmbo rwainirwo, twarĩ ngong'u kĩama gĩa KANU, no Ngai witũ twarĩragĩra. Nĩ mũiguaga rũu? Na ithuĩ twainĩire, twaikagio ngari-inĩ ta ngũ, atumia, ciana, athuri makiuga megũthara atumia na ciana ciambe cinũkio. Atĩ na kĩ?
Na ciana ciambe Cinũkio.
Na ciana. Rũrĩrĩ rwitũ rũtigeke atĩa? Na Kenyatta arĩkia ũguo nĩacokire o haha akĩarĩria, akiuga atĩrĩrĩ, akĩrũma tĩri ũguo.
Ngai akĩrũma kĩ?
Wa Gĩkũyũ namo.
Akĩrũma kĩ? Ĩĩ.
Wa Gĩkũyũ na kĩ?
Na mũmbi.
Akiuga ũrĩa ũkendia rũrĩrĩ arothũrwo nĩ tĩri wa Gĩkũyũ. Akĩrekia.
Tacokera rĩngĩ.
Kenyatta arũmire tĩri na ngundi.
ũguo Akiuga.
Akiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkendia rũrĩrĩ angĩrothũrwo nĩ tĩri.
rũrĩrĩ angĩrothũrwo Akĩũrekia.
Akĩũrekia. Haha.
Haha tũrĩ.
Haha tũrĩ.
Haha nĩho Kenyatta arũmĩire tĩri.
Ĩĩ. Nĩ mwanyita? Rĩu mũmenyage atĩ mũndũ ũrĩa ũkendia rũrĩrĩ, tondũ tĩri ũkĩrũma rĩ, ti kwendia rũrĩrĩ, kwendia bũrũri rĩ, ti kwendia rũrĩrĩ. Mũmenye ũguo nĩguo Kenyatta oigire. Ũguo nĩguo Kenyatta njũĩ niĩ, na ngamenya atĩ ũguo nĩguo ekire atĩa. Oigire. Andũ aitũ, rekei tũnyitĩrĩre bũrũri. Andũ aitũ, rekei tũnyitĩrĩre bũrũri. Kenyatta kiugo kĩngĩ oigire, akorwo niĩ ndarĩ mũgima, ĩndiamwĩra ndarĩ na mĩaka 12. Oigire atĩrĩrĩ, wĩyathi ndũkanakĩre rũĩ Cania, ndũkanakĩre kĩ?
Rũĩ Cania.
Rũĩ Cania rũrũ rwĩ haha Thĩka. Ĩndũ agĩkĩrire.
Ĩĩ.
Ĩndũ agĩkĩrire.
Wakĩrire.
Mũkĩũĩ kana nĩkĩo tũrareherwo mathĩna maya ma bũrũri, ma ng'aragu, ma kĩrĩa kĩngĩ, mũĩ kana nĩ kĩũndũ kĩu kĩa Kenyatta.
Tondũ nĩaririe.
Tondũ nĩaririe.
Ũguo thĩna ũrĩa tũraria nĩ mĩario ĩrĩa yari thĩna ũrĩa tuonaguo rĩu nĩ mĩario yekire atĩa?
Yaririo.
Na yarĩrio handũ harĩkũ?
Au.
Tũkũmiugũkĩra haha, tũgwĩta athuri a rika rĩa Kenyatta moke maugũkwo haha ũmũthĩ. Hapa watasema hapa leo.
Ũranyita?
Yes.
Na nĩguo Acokire akĩarĩria Nyayo, na Nyayo tiwe weheire wĩyathi. Mũnyite hau na mũthikĩrĩrie. Njonjo Gĩcũrũ ũrĩa wa Mĩrũ etagwo
Angaine.
Angaine. Nĩ mũranyita? Mebunge Kenyatta amerire atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũthiĩ mũndehere kahĩĩ.
Thiĩ mũndehere
Kahĩĩ karĩa gakarũgamĩrĩra bũrũri ũrĩkũ?
Ĩ mwĩ matũ. Mũkwĩ na masikio.
Bũrũri ũyũ. No rĩrĩa moimire nja mathire kũgucania, nĩ niĩ ngũikarĩra, nĩ niĩ ngũikarĩra. Magĩcoka he Kenyatta matoĩ mekũmũtwarĩra kahĩĩ karĩkũ. No ũĩ nĩ ndĩrahenania.
O ta ũrĩa tũragucanĩirio nĩ mũriũ wa Kenyatta agĩtwĩra nĩ na gũkũ, nĩ na gũkũ, nĩ na gũkũ, tũroka tũratahwo o tũkiugaga nĩ na gũkũ.
Nĩ mũranyita?
Nĩ mũranyita ndeto ĩyo?
Magĩcoka gwĩ Kenyatta makĩũrio keha kahĩĩ, makĩrwo mũtinona, cokai rĩngĩ. Magĩcoka magĩthiĩ tena makĩgucania matekũmenya mararora nako. Magĩcoka rĩa kerĩ makĩrwo mũtirĩ mũrona kahĩĩ, cokai nginya mũndehere kahĩĩ.
Kahĩĩ.
Kahĩĩ. Macoka rĩa gatatũ rĩ, magĩthiĩ o kũgucania.
O rĩngĩ.
Magĩcoka makĩaga kĩ? Kahĩĩ. Kenyatta akĩmera rekei ndĩthurĩre kahĩ.
Kahĩĩ. Ũguo maremwo rĩ, Kenyatta akiuga rĩu rekei ndĩthurĩre.
Rekei ndĩthurĩre kĩ?
Kahĩĩ.
Kahĩĩ. Nĩguo erire Nyayo aikarĩre gĩtĩ mĩeri ĩigana?
6.
Nake Nyayo agĩkĩmenya nĩ ndaheo gĩtĩ, agĩikarĩra na agĩikarĩra gĩtĩ kĩa njũng'wa akindĩre.
Akindĩrĩte.
Na nĩkĩathana mĩaka 20 na igana.
Nena.
Mũngĩkĩnjũria kĩkĩngĩ ndiamũhe rũgano.
Ta
Ndiamũhe rũgano.
Nĩ mwaigua rũgano?
Ndiamũhe rũgano.
Nĩ mwaigua kĩrĩa gĩtũrĩaga? Nĩ mwaigua kĩrĩa gĩtũrĩaga? Nĩkĩ gĩtũrĩaga? Nĩ mĩario ĩtatũ. Mĩario igana? Mĩario mtu we usisikie hii. Naona nakaa hivi usisikie hii ni ya hawa wa Kikuyu. Mimi si Mkikuyu. Ati Kenyatta akiuka akĩrũma tĩri. Mũgambo wa mbere. Kenyatta agĩũka akĩnyitĩrwo handũ harĩkũ?
Haha.
Akiuga nĩ ngũnyita kĩ?
Nĩ ngũnyita cimba rwa thathaĩ.
Ĩ inyuĩ.
Nĩ mũkũmĩrĩria mateke.
Akĩnyitwo.
Agĩthiĩ.
Na agĩũka we kaba. Na agĩũka akiuga mũndũ wothe ũkagarũrũka ũkendia rũrĩrĩ rwake ageka atĩa?
Ĩ ũrĩa ũkendia rũrĩrĩ arothũrwo nĩ kĩ? Nĩ tĩri wa Mũmbi na Gĩkũyũ. Ũguo nĩguo.
Thank you. Thank you. Agĩcoka akĩmwĩra mũcarie mũthamaki, mũkĩangaika, mũkĩangaika, mũkĩangaika nginya ũmũthĩ no mũreka atĩa? Cinyuaga njohi, cinyuaga bangi, cikomanagia arũme kwa arũme na airĩtu kwa airĩtu. Rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa? Nyita marĩrie rĩu.
Anake na airĩtu rĩ, nĩo marĩ kuo na nĩo maratigwo gũkũ. Ithuĩ nĩ tũkwehera. Na twehera rĩ, gũkũ mũkuona gũgũikara atĩa? Nũ ũngĩnjĩra gũgũikara atĩa? Ithuĩ twehera ho na nĩ maremetwo nĩ gũtũigua tondũ wĩra wao no njohi na bangi na ndawa cia gwĩtheca.
Rĩu ũguo rĩ, mũkuona gũgũikara atĩa? Anjĩrai. Ũguo mekwenda gũtarwo na macario athuri maikare thĩ makorwo marĩ nao nĩgetha marĩrio tuone kana nĩ gũkwagĩra.
Nĩtũngĩthiĩ kĩrĩma-inĩ na athuri twĩte Ngai.
Nĩ harĩ bata ona matarĩ ho kaba tũkage kũmera, tondũ ningĩ twamera mathiĩ maragĩthiĩ kuga atĩa?
Matiũĩ.
Matirĩ na ũndũ mangĩthiĩ kũheana.
Ehe.
Ũguo ithuĩ rĩ, nĩ ithuĩ kĩongo na nĩ ithuĩ tũkũmatara ũrĩa megwĩka, tondũ rĩu twakĩmatigĩra rĩ, hegũthiĩ atĩa?
Nĩ kwahĩtana.
Ũguo
Tukiwaachia kutaendaje? Tukiwacha vijana wetu wakilaitiwa, wengine wameenda kwa bagi, wameenda kwa chang'aa, anauliza sasa, kwa sababu ni kuenda wanaenda, wakiwachwa kutakuwaje? Hiyo swali mumejiuliza? Watoto mwakiwachwa kutakuwa nini? Kutakuwaje?
Sasa hakuna maneno tunaweza sema, lakini miaka yangu ya kutoka 1934.
Miaka yake alizaliwa 1934. Sema 34. Sema 34.
34.
Haya.
Semeni.
Pigeni makofi kwa Yesu sababu hiyo miaka 34.
Kwa hivyo sasa sina mengi.
Amemaliza. Hana mengi lakini miaka ndio mingi.
Ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu.
Haleluya.
Tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu. Ingawa usiku, ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu. Makao mazuri tayari mbinguni. Tembea na Bwana Yesu. Ikawa
Endelea.
Nitakapofika nitamwona Baba. Tembea na Bwana Yesu. Tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu.
Haleluya.
Usiku ingawa mchana, tembea na Bwana Yesu.
Tembea na Bwana Yesu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Huwezi Hujui kuimba.
Wazee oye. Wamama oye.
Makofi upigi.
Mwathani agocwo. Ngai agocwo mũno. Kwa majina yangu ni Solomon Mwenda Mugo. Mimi sina miaka mingi vile, lakini nilizaliwa 1951, lakini kwa kitambulisho ni 1953. Kakata miaka 2 kama yule mama.
Kwa nini mlikuwa mnakata miaka?
Tulikuwa tunakata miaka hiyo ndio tupate job. Kwa sababu ukizeeka.
Oh, ndio mpate kazi. Kazi inapotea.
Bwana ni agocwo. Kwa hivyo mimi nampenda Yesu kwa kuniokoa, na mimi nataka kushuhudia ati Yesu ni Bwana. Na wakati tuko na uzee ama wakati tunaendelea miaka hii ya uzee, wacheni tukue rafiki na Yesu, kwa sababu tukiwa rafiki na Yesu tukifariki, kwa sababu tutakufa. Hii mwili lazima ishikwe na hii mchanga. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nasikia mambo ya kifo, nikasikia woi, kweli hii mchanga itanifunika, nisahaulike. Nasikia vizuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tulijuana na Bwana, nilisikia raha mzuri sana.
Raha ikakuwa mingi.
Hata siogopi kifo.
Amen.
Najua ni hii mwili ndio itashikwa, lakini ile roho ndio nitaishi milele na Bwana.
Nichukulie video kidogo hapa pote.
Bwana asifiwe.
Pigieni makofi, mpigieni makofi.
Kwa hivyo nataka kumwambia wale hawajaokoka, nyinyi wazee, kwa sababu mimi najua kuna wazee hawajaokoka, na mimi najua kuna wamama hawajaokoka, hawajajuana Mimi nataka kumpatia mfano mmoja, na ile mfano nitampatia Ni ya ndege moja inaitwa ruhuhu.
na wako hapa.
Nani anajua hiyo ndege inaitwa ruhuhu? Hiyo ruhuhu inaishi wapi? Kwa mandizi, kwa ile nini, inaishi hapo ndani. Sana sana inakaa kwa mandizi, pahali kuna giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndege iko wakati ilikufa, iko wakati ilifariki.
Hai kidogo. Kidogo tu.
Wakati ilifariki, hiyo ndege ikapelekwa kwa ndege zingine.
Ehe.
Ndege zikaangalia, zikaangalia, zikaona hii ndege iko na mabawa kama sisi, lakini mdomo inakaa kama paka. Bwana asifiwe. Ndege zikakataa mambo yake, ikapelekwa kwa panya, kwa paka, kwa panya, kwa paka.
Kwa paka.
Kupelekwa, panya ikaangalia ikasema, yes, mdomo tunaona ni yetu, lakini huko mwili ingine ni hakuna mabawa.
Ako na mabawa.
Sisi hatuna mabawa.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nampea huyo mfano, msikuwe mkikaa namna hiyo, ati wakati mtaenda kwa Bwana ataangalia aone huyu kweli ni binadamu, lakini hajakaa vile nilikuwa na anatakiwa akae.
Binadamu anapakaa. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi namsihi mkae kwa Bwana miaka ile tumepatiwa, kwa sababu ile tumepatiwa miaka kidogo, ile tumepatiwa kidogo, tukae tukijuana na Bwana, tukijua tukiondoka hii ulimwengu lazima tuishi, lazima tuirithi ufalme wa mbinguni. Bwana ambariki sana.
Asante sana, mpigieni baba yetu makofi. Mwambie aongezewe miaka mingi na mingi na mingi. Inua mikono yako juu, mseme hawa wazee waongezewe miaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nambari 3 tunaenda huku Oyugis. Danstan Orieno. Danstan, tell us. You stand there, you just stand there. Just tell us. What is your name? And why did you, kwa nini ulikuwa unataka kuniua? Huyu mzee alikuwa anataka kuniua.
Haya, jibu.
Bwana Yesu asifiwe. Muko wazima? Mimi naitwa Danstan Otieno, nimeokoka. Niliokoka 1970.
Wangapi walikuwa wamezaliwa?
Hiyo miaka nyinyi, kuna wale walikuwa wamezaliwa na kuna wale bado walikuwa hawajazaliwa, si ndio? Hiyo ndio mwaka niliokoka. Niliokoka nikiwa niko kwa njia ile haikuwa inafaa. Sasa vile unasikia huyu jamaa ana claim nilikuwa nataka kumuua. Nilikuwa nimeandikwa kwa jeshi, nilikuwa mwanajeshi. Na yeye alikuwa na tabia mbaya. Alikuwa anaitwa Mugiti. Sasa sisi tukaambiwa huyu mtu huyu nendeni mkamchukue mkamuue. Kwanza ilikuwa ni achukuliwe, lakini alikuwa na sijui alikuwa na penyaga namna gani. Alikuwa na njia ya panya. Unajua panya, ukitaka kumuua panya, panya inakimbia inaingia hivi hivi. Sasa sisi tukaona huyu ni mtu, unajua mwanajeshi kazi yako sio kuua, hata ingawa unaambiwa ua, lakini unamlinda raia. Si
Sasa ilikuwaje mpaka siku hamkunipata?
wewe mwenyewe ndio umejua ni kwa nini, lakini sisi tulikuwa tumesema huyu mtu anaonekana Mungu anataka yeye aokoke.
Hapana. Anaongea venye sivyo. Walikuja, kuna huyu walikuwa mahali wakanikuta wananiangalia ni mimi huyu, lakini hawanioni.
Ndio Ndio nimewambia huyu mtu alikuwa na mambo yake. Sijui alikuwa ameenda kwa mganga.
Walikuja ile special forces ya army, wananiangalia hivi, wanasema si alikuwa hapa. Wakiwa pale waliona ni mimi, walipofika waliona kitu kingine. Waambie mwenzako wataona kitu kingine. Watakuwa wamekupangia kukumaliza, lakini wataona kitu kingine, kitu kingine. Haya, tuendelee.
Sasa sisi tukaona hii mtu hii pengine Mungu bado anataka aishi na Mungu anataka afanye nini? Afanye kazi yake, aokoke. Unajua kwa grupu yetu tulikuwaga wale watu tumeokoka. Usifikiwe na jeshi hawajaokoka. Tulikuwa tumeokoka. Hata mimi niliandikwa huko nilikuwa nimeokoka. Sasa yeye baadaye ndio nikasikia ameokoka na nikashukuru Mungu sana, nikasema kwanza hata nilikuwa namuonaga Kayole na nikitaka kuenda nimpate tena, bado alikuwa tu na ile njia yake tu.
Oh my God.
1980s alikuwa na njia zake bado.
Bado.
Kayole akikuja, namuona huyu ni mtu namjua, lakini baadaye sijui ameenda wapi. Nikitaka niende nimwambie bwana, siku hizi mimi siwezi kutafuta nikuue. Amepotea. Sasa mimi nashindwa huyu mtu.
Pigieni Yesu makofi.
Sasa ile kitu ninafanyaga mimi nasema hivi, mtu wa Mungu, najua Biblia inasema kuna wale watu Mungu aliwachagua hata kabla hawajawekwa ndani ya tumbo ya mama yao.
Yes.
Na wewe unakuwa unafanya mambo zao vile huyu alikuwa anafanya mambo zake. Mungu alikuwa amemchagua kabla hajawekwa kwa ndani ya tumbo ya mama yake. Na Mungu alijua lazima ataokoka na atahubiri Injili.
Hallelujah.
Na hii ndio siku hizi inafanyika. Na nimeshukuru Mungu sana kwa hii mambo Mungu anatenda. Sasa mimi ile kitu mimi naweza kumwambia ahubiri Injili kabisa na asiangalie nyuma na asiangalie mambo zingine. Na Mungu atampeleka mbali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Asante sana. Pigia Mr. Danson makofi. Alikuwa wanakuja wanajua niko mahali hapo, lakini wakikuja wanapata ni hewa. Sema utakuwa hewa. Sema nitakuwa hewa. Maadui wakikuja nitakuwa hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui wakikuja nitakuwa hewa. Hawataniona tena. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa huyo mwingine anaitwa Kaniaru wa Kamau.
This is DJ XP 254.
DJ XP.
Kama umemaliza kukula, lakini kama hujamaliza kukula, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Hauoni haja ya kuchukua hii video, hakuna shida. Hiyo sabotage mko nayo, utamaliza. Otieno, malo malo. Haya, twende. Twende kazi. Haya, tingiza tu, hata kama ni kichwa, tingiza tu. Wale mfalme wa amani. Take the parcels, mlete hapa. Haya, twende kabisa. Mkutano ni moja, mkutano ni moja. Mwambie huyo mzee mkutano ni moja. Mwambie huyo mzee mkutano ni moja. Anaandika nini? Achana kuandika. Tutarudi shule twende tukaandike. Saa hii si wakati wa kuandika. Hapo hakuna mapasta. Sasa mapasta wanapeleka kwa space.
Empowering lives.